Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Naona hadhara inazidi kupendeza kwa kuhudhuriwa na kaka zetu katika dawa, ikiwemo ndugu yangu Kesi. Yeye alikuwa mchungaji zamani, lakini sasa hivi ni ustadhi na anafanya kazi kubwa katika kulingania Uislamu, hususan kuhakikisha wachawi hawana nafasi katika maisha ya mwanadamu. Kama kuna mwanga na mchawi, mimi nawaambia mpaka muhadhara huu ukimalizika mtaona wanga wanavyokatika kwenye maisha yenu. Sema insha Allah. Tena nataka nimshawishi Amini na Sheikh Abdul Qadir, wasomaji dua wetu hawa. Dr. Kesi najua sina tabu naye, atafanya tu, ila Amiri nataka nimshawishi. Kuna dua moja inaitwa Ar-Ra'dul Muhlika. Dua hii ikisomwa, yani nasoma hapa, kama kuna mtu huko aliwahi kukuroga, basi tunaanza na yeye, tuseme insha Allah. La ilaha illallah. Nataka kusema maneno azimu kabisa, naomba mnisikilize kwa sababu nani kuna faida. Bila shaka tulioko hapa wote tumechoshwa na maisha tunaoishi, haswa maisha ya kurogwa, kuonewa na wachawi. Uongo kweli? Isikilize hii nakupa, ilitokea Geita. Kama unataka kufanikiwa, sikilize hichi ninachokwambia. Siku moja tulialikwa kwenda katika muhadhara wa kina mama. Katika ule muhadhara tukaambiwa tuzungumze. Mimi nikapewa fursa ya kuzungumza. Mwisho wa mazungumzo yangu, kuna mama mmoja ambaye ni mwanakamati, ni katibu wa kamati ile tualika pale, akatuambia, mashehe, sisi hapa tuna tatizo katika madrasa yetu, tunahitaji waambie wakina mama watoe sadaka zao ili kusaidia haya mambo na changamoto zilizoko hapa madrasani. Mimi nikasema hilo swala halina tabu, nitaongea nao. Nikasema maneno haya, sikiliza vizuri. Nikasema kama kuna mtu amechoshwa na stress za maisha, kama kuna mtu amechoshwa na maisha magumu tunaoishi, iwe karogwa, iwe kwa bahati mbaya, vyovyote vile, naomba anyoshe mkono juu. Basi watu wote wakanyosha mkono juu. Na hapa nasema kila aliyechoshwa na maisha ya stress, naomba anyoshe mkono wake juu. Nyosha mkono juu, Allah akuone, usijibanebane. Mungu anakutafuta kuone yule na yule amechoshwa, tushushe. Nilipowaambia vile, nikawaambia leo nataka kutoa jawabu la nyinyi kwenda kufanikiwa kuondoka kwenye stress. Jawabu lenyewe ni hili. Nikawaambia kuna bahasha fulani tulikuwa tumeiandika Khatamu Suleiman, na bahasha nyingine tumeandika majina ya Mwenyezi Mungu juu. Khatamu Suleimani ni dua maalum ambayo Nabii Suleimani, mfalme wa wafalme, katika manabii ambao aliweza kupewa utume kwa masharti, alikuwa Nabii Suleimani. Nabii Suleimani alipokea utume kwa masharti. Wakati Allah anamwambia mzee Daudi baba yake Suleimani, nataka kumfanya mwanao awe mtume, Suleimani akasema niko tayari, lakini kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, nataka mimi niwe nina hela kuliko yeyote kwenye dunia, yaani mimi ndiye ni tajiri wa kwanza. Mungu akamwambia nimekupa. Suleimani akasema sharti la pili, nataka majini, wanadamu, paka, panya, kunguru, viumbe wote wanitii baada ya kumtii Allah, wa pili wao niwe mimi katika hii dunia. Allah akamwambia umepata. Ndio maana Suleimani alikuwa ni mfalme wa majini, akikohoa majini wote wanakimbia. Jini mmoja tunaliweza kumsumbua Nabii Suleimani, anaitwa Jumjumia. Huyu ni jini wa hatari sana. Wakati Suleimani anasema hakuna jini atakayeniweza mimi, mmoja katika wafanyakazi wake akamwambia, mzee, kuna viumbe Mungu kaviumba, pengine hujawahi kuviona, vinaweza kukusumbua. Huyu Jumjumia akaja akamtisha kidogo, lakini Suleimani alifanikiwa kumtuliza. Sasa nikawaambia, kama Umechoshwa na stress, nitakupeni dua. Dua hii alikuwa anaifanya Nabii Allah Suleiman. Dua hii nimeiandika kwenye bahasha, nitakupa hiyo dua uende ukaitumia nyumbani kwa taratibu zifuatazo. Ukifika utawasha udi, ukishawasha udi utaiweka ile bahasha juu, alafu ukishaiweka ule udi utakuwa unapiga udi wa kijiti, alafu unaongea maneno yako. Kwanza utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 313. Mara ngapi? Ndo nakupeni njia, si mmechoshwa na stresi? Ndo nakupeni njia. Unaichukua hiyo bahasha imeandikwa Khatamu Suleiman, unaiweka juu ya udi, alafu unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 313. Kama wewe sio Muislamu, unachukua bahasha hiyo, sema tu naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tumia maneno hayo mara 313. Ukishamaliza, chukua hiyo bahasha, iwekee mkono wako wa kulia juu, alafu mwambie Allah, mimi niliyeshika hii bahasha nina matatizo kadha wa kadha wa kadha. Alafu uchukue hiyo bahasha iweke chini ya mto wako, asubuhi inuka nayo, utaona mambo yanayokwenda kutokea. Ni hatari mno, ni hatari mno. Wakati naongea vile nikaona watu wote wanataka, nikawaambia lakini sharti lingine katika ile bahasha, ukishaichukua umeshaifanyia dua, unatakiwa utie hela ndani ya bahasha ukamtafute yatima popote pale alipo, mpelekee. Na nikaambia hiyo hela isipungue shilingi 10,000 ama shilingi 5,000. Nikasema weka yoyote, halafu mtafute mtoto yatima. Basi huwezi kuamini, katika mazingira ya ajabu mpaka niliogopa, akaja mwanamama mmoja. Yule mama akabeba mtoto mgongoni, yule mtoto mchafu, yeye mwenyewe yule mama mchafu. Amefika pale ananiambia, baba tafadhali naomba hiyo bahasha unipatie. Nikamtazama nikaona huyu anaweza kweli kuweka 10,000. Na mama tulia, ananiambia shekhe, si umesema tunaondoshwa stress? Na mastress mengi sana. Nikamwambia mama, lakini masharti ya bahasha unaweka 10,000. Akasema nitaweka. Baadaye akaniambia, lakini baba, ukimaliza muhadhara na mazungumzo na wewe. Akachukua bahasha akatia hela, akaniambia nataka kuzungumza na mimi. Tumemaliza muhadhara, namuuliza umesemaje? Mama anaanza kuniambia maneno makubwa mazito. Ananiambia babangu, sikiliza, mimi unaoniona hapa nina watoto watano, huyu hapa ni mtoto wangu wa mwisho, wengi wote wadogo wadogo. Watoto hawa mume wangu amefariki, ameniachia watoto ni yatima na walea mwenyewe. Mimi na mume wangu tulikuwa tuna mali vizuri tu, lakini baada ya kufa ndugu zangu wakaja ndugu zake mume wangu wakaja wakanyang'anya mali zote. Wakati nawaambia kwa nini mnachukua, wakaniambia niwaonyeshe risiti tuliyojenga nyumba pamoja, au risiti nilionunua hata tofali inalosoma jina langu, au niwaonyeshe risiti ya gari nilionunua, nikawa sina risiti hata moja. Wamechukua mali zote, ajabu wameniachia watoto wao, washauza mali, wamegawana, mimi niko na watoto nahangaika nao. Anasema hapa unavyoniona naishi kwenye chumba kimoja na watoto wangu, chumba chenyewe nimepewa na msamaria wema, na huyo msamaria wema washamtia maneno, sasa hivi ananifukuza, ameniambia amenipa muda miezi mitatu nimtafutie kodi au niondoke. Kodi yake ni 20,000, miezi mitatu imeshapita, anahitaji 60,000. Mali kwangu nilikuwa nacheza mchezo wa shilingi 200 200 na wenzangu, ndio nimepokea shilingi 10,000, kwa hiyo nimeingia tena niweze kupata 10,000 nyingine mpaka zifike 60 nimpelekee mwenye nyumba. Mtafikisha lini pesa hiyo? Hiyo 10,000 uliosema niitoe niitie kwenye hiyo bahasha, anasema mwenzako, naona kama nimeweka milioni 10, ndiyo pesa pekee iliyobaki akiba ndani mwangu. Hata hapo nimeitoa hiyo pesa, sijui nitakula nini. Mimi mwenyewe nina mayatima. Leo unasema hiyo pesa apelekee mayatima, nastahili pia kupewa, lakini nimeona hapana, inawezekana kuna mayatima wengine wako kwenye hali mbaya zaidi kuliko mayatima wangu. Umeona hiyo imani? Na imani ya juu. Nikamwambia mama, mayatima wako wana haki zaidi, na kurudishia 10,000 yako. Akasema hapana, hiyo pesa sijakupa wewe, Nimempa Allah. Allah akinirudishia hawezi kurudisha 10,000, Allah atarudisha zaidi ya 10,000. Takbir. Mama ananipa mawaidha mimi, ananiambia nimempa Allah, Allah atairudisha zaidi ya hiyo. Kwa hiyo mimi nimekwambia tu sina maana, naitaka pesa yangu. Nikamwambia basi mama, msubiri Allah akupe. Nikamwonea imani zaidi, nikamweka pembeni, nikamwambia mama, acha nikufanyie dua. Tukamfanyia dua kama dakika 10 hivi, mama anaondoka. Muhadhara ulikuwa jioni, kwa mpaka tumemaliza kiza kiza hivi kimeingia. Mama akabeba mtoto wake anarudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, mama ana stress, ana mawazo, 10,000 kashaitoa, hajui watoto watakula nini usiku ule. Mama anahangaika, akajikuta anavuka barabara, akasimama katikati ya barabara bila ya kujua, huku gari zimepanga foleni zinampigia honi, mama hajui kama yuko barabarani. Mmoja katika dereva aliyekuwa gari ya mbele akateremka, akaenda akampiga kibao yule mama. Alipompiga kibao, mama anastuka. Dereva anamwambia, wewe mama ni mpumbavu sana, kama umeamua kujiua kufa peke yako, kwa nini unataka kuua na mtoto wako? Mama anashangaa, atakujiua vipi? Dereva anamwambia, angalia nyuma utakufanya. Mama akiangalia ndo anaona msafara, msururu wa magari kayasimamisha, kumbe alisimama katikati, hajui. Naongea pia na madereva, mnapoona watu wa barabarani wanajisahau, msiwe haraka kwa hukumu au kusema mpelekee, mguse nayo kwanza ndo ajue. Wengine wana matatizo ya kisaikolojia, mnatakiwa muwe wastaarabu na muwe waungwana. Huyu mama akaomba radhi, akaonyesha mikono hivi, anaomba radhi watu wote waliofunga foleni. Watu walivyoona anaomba radhi, wakajua huyu mama sio kwamba ana matatizo au kafanya makusudi, itakuwa ni bahati mbaya. Hata yule dereva alompiga kibao ikabidi akawa naye pembeni, akamwambia mama, kwanza samahani, nimekupiga bila kujua unasumbuliwa na nini, naomba uniambie una tatizo gani. Mama akatoa njifu akaanza kufuta machozi. Dereva anamuuliza una nini mama? Mama akamsimulia kama alivyonisimulia mimi. Yule dereva akamwambia, mama, kwa hili nitasimama na wewe. Yule dereva akamwambia, kesho saa 2 asubuhi njoo katika soko kubwa hapo Geita, nitakutana na wewe sehemu fulani. Kisha akatoa business card akamwambia, chukua hii kadi yangu unipigie simu kesho saa 2. Mama akasema, baba, ningelikuwa na simu ningekuwa nishaiuza kwa majanga nilionayo, simu ningekuwa nishauza, sina simu. Akamwambia, basi usijali, tukutane hapo kesho asubuhi saa 2, mimi nitakuja. Kumbe maskini ya Mungu, yule bwana aliyempiga kibao yule mama alikuwa ni afisa masoko wa pale Geita. Yule bwana asubuhi akafika pale, akamwambia, mamangu, unaweza kupika? Mama akasema naweza kupika. Yule bwana akamtafutia kijieneo, akamwambia hapa sasa utaweka biashara zako. Akampa 100,000, akamwambia hii utaanza msingi wa kupika chakula mama ntilie. Akampa na masufuria na majiko, akawaambia wale watu pale gengeni kwamba huyu atakaa hapa, nimemweka mimi. Mama akaingia gengeni chap chap, akanunua mchele, mchicha, samaki, akaanza kupika. Alipopika chakula, kila mteja aliyekuja kula kile chakula wakaanza kuambiana, Mungu akakibariki chakula kikawa kitamu kuliko maelezo. Kila anayekula asema, wewe ushawahi kula kwa mama fulani, hebu nenda. Watu wakaanza kumkimbilia. Mama anabadilika kimaisha. Siku ya kwanza dakika 0 chakula kimeisha. Mama siku ya pili kaongeza msingi, siku ya tatu kaongeza msingi. Mama sasa mambo yake yakawa super, akahama katika chumba kimoja akaenda kukodi ubavu mzima. Mama akakaa pale. Mama sasa ikawa hatembei na bodaboda, mama anatembea na Uber, ana request mama anatembea na Uber. Mama anabadilika, watu wanamshangaa, huyu kini kimembadilisha, mbona tulikuwa tunamjua fukara mkubwa huyu. Mama maisha yake safi, watoto wake wanasoma vizuri, mama zile stress zimeondoka. Mama huyu akakumbuka nani aliyesababisha kunifanyia haya. Siku moja nikiwa nipo katika msikiti wa pale pale Geita Ijumaa, nazungumza, wakati naizungumza imada, nikasikia imamu anasema kuna mama mmoja kule anataka kufanya kitu.
Nikauliza kitu gani? Nikaletea kimessage. Yule mama anasema, Shekhe, nashukuru dua mlionifanyia siku ile, baada ya kuitumia Khatamu Suleiman imeniletea manufaa haya na haya na haya. Kwa hiyo leo nina sadaka yangu nataka niitoe hapa. Nikiangalia katika ile bahasha, mama ameweka 100,000 kwenye bahasha ile ile ambayo tulimpa imeandikwa Khatamu Suleiman, kaweka 100,000 ndani, anasema hii ni asante yangu kwa dua mlionifanyia. Tukasoma yale maelezo hadharani. Tulipomaliza kuyasoma, kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa pale ndani, mwanaume anasikiza ile mawaidha, mara akanifuata pembeni akaniambia, Sheikh, kwa huyu mama alivyotoa ushuhuda huu nimehamasika sana. Mimi niko na safari, nataka kuelekea Dar es Salaam, nimehamishwa kikazi na familia yangu, tunakwenda Dar es Salaam. Sasa nataka nitoe sadaka, sadaka hii nataka Mwenyezi Mungu akanilinde na mabalaa ninapokwenda. Nikamwambia hamna shida. Yule bwana naye akatoa 100,000 akakabidhi kwenye msikiti. Siku ya tatu naona anapigiwa simu, yule bwana aliyetoa 100,000 anaambia uko wapi sheikh? Nikamwambia niko hoteli fulani. Yule bwana akaja kuja, ananiambia shekhe, muache Allah aitwe Allah. Namwambia kwa nini? Anasema shekhe wangu, manake na yeye alipotoa 100,000 kwanza nilimtoa bahasha nikamwambia tia humu, alafu ongea maneno yako kisha unikabidhi. Akatia ile 100,000 yake, akaongea maneno yake kisha akanikabidhi. Akaniambia shekhe, kilichotokea tumepata ajali mbaya na watoto wangu, lakini ajabu yenyewe anasema tulikuwa katika gari aina ya Noah, mimi na watoto wangu tunaenda Dar es Salaam, dereva alikuwa mwanangu. Anasema mimi nimekaa siti ya nyuma kule, kuna mtu nikamsikia kabisa ananiambia bwana fulani, kuna ajali hapo mbele inatokea, lakini kwa kile ulichokifanya msikitini usiwe na wasiwasi, wewe tulia. Anasema ile maneno yalipoisha, nikastuka kama niko usingizini, nikaiona ile gari inapinduka mara 7. Yaani gari tulopanda nazunguka ndani na familia yangu yote, na mke wangu na watoto wangu na shemeji yangu. Gari inazunguka mara 7, mimi naiona, niko na ufahamu wangu. Gari ikaenda ikajipiga kwenye mtaro, mimi ndo wa kwanza kutoka. Nimetoka na ishangaa ile gari, naona familia yangu wanatoka mmoja baada ya mwingine, tumetoka wote, hakuna hata aliyechunika, ila gari haifai hata kwa sekrepa, gari imeenda kutupwa. Anasema hii ni ile sadaka niliyotoa msikitini na ninataka niongeze sadaka nyingine. Nikamwambia chukua hii bahasha, tia sadaka yako humu, nenda kalale, kaifanyie kadha wa kadhaa, kisha uilete. Yule bwana alipokwenda kufanya hivyo, akaweka shilingi 1,000,000 ya Kitanzania. Tukaichukua, tukawatafuta watoto yatima wa pale mtaani, tukaenda kuwagawa zile sadaka. Huyu bwana mpaka kesho ni rafiki yangu mkubwa, yani kila anachokifanya anaambia Sheikh, alhamdulillah, mambo yamekuwa mazuri, kwa sababu yuko hapa Dar es Salaam, amehamishiwa, yupo katika ofisi moja, ni mtu mkubwa sana, ni rafiki yangu kweli kweli, na umwambii chochote kuhusiana na duau Khatamu Suleiman. Ukimgusia tu anakuambia Sheikh, nitafanya. Nikaona hili jambo, wakati ndugu yangu Kalinga tunazungumza, nikamwambia unaonaje hawa watu wafanyie dua Khatamu Suleiman? Akaniambia zungumza nao, wakiwa tayari tuwafanyie. Na wauliza mko tayari? Mbona mmetikia wachache? Mko tayari tuwafanyie? Waliokuwa tayari mkono juu. Haya, mtakachokifanya mtafanya hivi, na bahasha chache nitawapa watu wachache, mnisamee hamtopata wote. Ibahasha nikikupa utakwenda nyumbani usiku wa leo, chukua udi, washa, alafu weka bahasha yako juu, ule udi weka chini wa kijiti. Wakati unawaka utaongea maneno yako, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako na kuomba kadha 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 kwa baraka ya dua hii ya Nabii Suleiman. Ukimaliza hapo, chukua aidha uchukue shilingi 10,000 itumbukize katika bahasha, alafu ulale nayo. Kesho mida kama hii unaileta hiyo bahasha, alafu chukua karatasi, andika jina lako, andika majina ya marehemu wako kama watatu, alafu chini andika matatizo yako, alafu weka na namba yako ya simu. Kitakachofanyika, hiyo bahasha ukiirejesha hapa, hii timu nzima unaiona hapa, kesho usiku tutakuwa na kazi ya kukesha kuziombea dua kwa jina lako uliloandika pale. Hakikisha unaandika jina lako, unaandika namba yako ya simu, unaandika na matatizo yako yanayokusibu kwenye maisha yako. Tunaelewana vizuri?
Ukishafanya hivyo, hiyo bahasha utairudisha hapa, si tutakusanya, tutakwenda kuwaona watoto yatima, tutawapelekea zile amana ulizotoa, tuwaambie na wale watoto niwaombeeni dua hawa. Ukiona kwenye bahasha yako umeandika tatizo kubwa tunahitaji kukutafuta, utapigiwa simu. Amiri au Sheikh Abdul Qadir au yeyote katika sisi atakupigia simu akwambie unatakiwa uonane na sisi ili tukupe njia ya tatizo lako namna kutatua. Ukiona hujapigiwa, maana yake tatizo limewezekana kuliombea na utaona maajabu. Andika matatizo yako yote yanayokusibu, hata kama utaandika karatasi 10, shauri yako. Andika kama unamwandikia Mungu barua. Tunaelewana vizuri? Yaani kama unaandika barua alafu utaileta usiku, tutakesha kwa ajili ya kuifanyia dua. Mimi nitazitoa hizo bahasha, mnisamehe, haziko nyingi kwa sababu hata dua yenyewe hatuwezi kufanyia umma mzima huu. Nitazitoa hizo bahasha hapa, utaichukua, maelekezo nimekupa, utaona yameandikwa Khatamu Suleiman. Wewe utakachofanya utafanya nilivyokuelekeza, kisha utatia sadaka shilingi 10,000 tu ndani ya hiyo bahasha, alafu utairejesha hapa kesho. Hakikisha inarudi imeandika matatizo yako, namba yako ya simu na majina yako kamili. Tukikaa kukesha tunakufanyia dua. Sasa ile atakayeleta hiyo bahasha kesho ukirudisha, tutakwambia cha kufanya. Kama wewe ni Muislamu, tutakuomba jambo moja. Usiku wakati sisi tunanyanyuka tunakesha kuanzia saa 6, tutakuomba na wewe ukiwa nyumbani kwako unyanyuke. Ikiwa uko tahara, kama ni mwanamke uko sawa sawa, swali la saa 2 tu, na tutakuelekeza namna ya kusema na kunuia. Kama hauko tahara, kaa chini, sema bismillahir rahmanir rahim mara 313, panda kitandani, lala. Wakati mashaka wanaliwasilisha jina lako kwa Allah na amana isiende kwa mayatima, wewe huku utajiona mambo yako yote kwenye usingizi wako yaliyokusibu, nani anakuvuruga, suluhisho lako ni lipi, stress zinaondokaje. Na ukifanya maskhara siku ya pili yatakukuta kama huyu mama. Unaweza kukutana mtu from nowhere, hujui anatokea wapi, anakuwa ndio sababu ya kumaliza matatizo yako. Sema inshallah.